Russia inasema imeanza kutoa pasipoti zake kwa wenyeji katika miji miwili ya Kherson na Melitopol. Ukraine inalaani kitendo hicho kwa raia wake kwenye eneo lake na kukiita kitendo hicho kama Russification. Shirika la habari la TASS la Russia linasema kuwa wakazi 23 wa kwanza wa Kherson walipata hati za kusafiria za Russia katika hafla ya Russia Jumamosi. TASS inasema maelfu wametuma maombi yao ya kupata pasipoti hizi za Russia. Gavana wa kijeshi aliyeteuliwa na Russia huko Kherson, aitwaye Volodymyr Saldo, alisema, wenzetu wote wa Kherson wanataka kupokea pasipoti na uraia wa Russia haraka iwezekanavyo. Ukraine ilishutumu hatua hiyo kama ukiukwaji wa wazi wa uadilifu wa eneo lake, ikisema kuwa agizo la Rais Putin limebatilishwa kisheria. Sera hiyo ya Moscow ni mwendelezo wa Russia kutoa pasipoti hizo kwa wakazi wa mikoa ya Ukraine ambayo vikosi vyake vilichukua tangu mwaka 2014, ambayo ni Crimea na sehemu kubwa ya Donbas. Russia ilitoa Crimea na kuunda watu waliojiita Jamhuri ya Watu huko Donetsk na Luhansk, hatua zilizolaaniwa kimataifa. Ukraine sasa inahofia mchakato huo unaoendelea katika maeneo yaliyotekwa na majeshi ya Russia katika uvamizi wa sasa.